Ya, asante sana ndugu mtangazaji. Kama alivyosema mkurugenzi wa management ya maafa ofisi ya Waziri Mkuu, swala la msingi hapa ni dharura. Dharura kama inavyosemwa ni jambo linatokea bila kutegemea. Sasa ikija kwa upande wa mafuriko yanayojitokeza, ni wajibu wa jamii sasa kuelewa kwamba yale maeneo yote ambayo ni hatarishi, basi wanaepuka kuishi katika maeneo hayo. Na ukiangalia maji yanafata mkondo na maeneo mengi ambayo yanaathirika ni yale maeneo ya mabonde. Hii inatuambia nini? Hii inatuambia kwamba jamii zetu sasa, kama mkurugenzi wa management ya maafa alivyosema, kuna zile kamati za maafa zina wajibu wa kushirikiana na jamii na jamii washirikishwe na washiriki kikamilifu ili kuainisha maeneo ambayo yana hatari, maeneo ambayo kwamba mvua kubwa ikinyesha, mafuriko yakitokea, basi ni maeneo yapi ambayo yanapata athari. Lakini kingine vile vile ni kwamba je, athari ikitokea jamii inafanya nini na nani anaathirika zaidi? Je, wale watu ambao mfano hawajiwezi, wazee, kina mama wajawazito, wao wanasaidiwa vipi, walemavu? Sasa hilo ni swala ambalo ni jumuishi kwa watu wote, kwa maana mamlaka zinazohusika, kamati ya usimamizi wa maafa, lakini jamii yenyewe, basi waweze kuwa watulivu na waweze kusikiliza maelekezo na maelezo ya wataalamu, ili kwamba tatizo linapotokea, dharura inapotokea, basi watu wote tunakuwa salama. Ya, ama kwa hakika swala la msingi kwanza ni kunusuru maisha. Kwamba inapotokea hilo basi kwanza ni kuokoa maisha, lakini vile vile ni kuhakikisha kwamba mali zilizopo zinakuwa salama kama hazijapata athari kubwa. Lakini cha msingi hapa labda niseme kwamba tunao wajibu mkubwa sasa kama Watanzania au kama jamii kuweza kufuatilia historia za nyuma, tunasema historical profiles na zile kalenda za majira, seasonal calendars, ili kuweza kujua kwamba labda miaka 20 30 iliyopita kulikuwa na nini maeneo tunayoishi, kwa sababu mara nyingi majanga au dharura huwa jina tabia kujirudia, kwamba baada ya kipindi fulani basi kuna kitu kitajirudia. Kwa hiyo kikubwa, dharura au majanga kama yanavyotokea, kwanza watu wanatakiwa wasipate hofu, watu wanatakiwa wawe watulivu, lakini watu wanatakiwa wasikilize maelekezo ya mamlaka zilizopo na wataalamu waliopo, ili waweze kwa pamoja sasa kushirikiana ili kwamba kuweza kuokoa maisha. Hilo ni swala kwa kweli zuri na ni changamoto ya watu wote. Mara nyingi kumekuwa na kukimbilia tu labda kulaumu mamlaka za mipango miji na nini, lakini wananchi wenyewe katika mtaa, katika maeneo wanaishi, ni vyema wakajua kwamba jinsi gani wakae, jinsi gani kuwe na njia, jinsi gani kama walikuwa wakupangana vizuri, basi waache nafasi ambayo inaweza kupita. Lakini kikubwa sasa ni kuchukua tahadhari na kinga ambazo wanashauriwa na wataalamu. Vile vyanzo ambavyo vinaweza vikasababisha moto, mfano watu wachukue tahadhari kama ulivyosema kwamba kuna baadhi ya maeneo mfano ambayo kwa kweli hayastahili watu kukaa maeneo yale, na serikali na mamlaka husika zimekuwa zikitoa tahadhari kwa watu kwamba haya maeneo ni hatarishi, lakini sisi watu kama kawaida wengine tunachukulia kama mzaha, lakini linapotokea tatizo hilo ndio linakuwa dhahama kubwa kwetu wote. Kwa hiyo ni jambo la msingi kwamba jamii na watu wote tutafakari kwa pamoja, kwa sababu dharura ikitokea watu wote tunaathiriwa, na dharura inapotokea haibishi hodi kwamba sasa nakuja. Kwa hiyo ni swala sasa la sisi wote kwa pamoja kwamba maisha yetu na uhai wetu na mali zetu ambazo tumezichuma kwa muda mrefu tunaziweka salama namna gani. Kwa hiyo hili ni swala la watu wote kwa pamoja kutafakari, na ikiwezekana sasa kuanza kuchukua tahadhari mapema, na ikiwezekana kuanza kurejea hata mipango miji baadhi ya maeneo ambayo ni hatarishi yenye msongamano, ili angalau miundombinu iweze kuwepo.
Kuhusu hili gonjwa la virusi vinavyosababishwa na korona, kama ulivyosema, hili ni janga la kidunia. Sasa tufanye nini? Nafikiri kikubwa sasa tujue kwamba haya ni mapambano ya watu wote, kuanzia mtu mmoja, kuanzia familia na kuanzia jamii. Kwa hiyo watu wote kwa pamoja tushirikiane na mamlaka zinazohusika na serikali na maelekezo ya wataalamu, lakini kikubwa zaidi ni kwamba watu tusitaharuki sana, tusiwe na hofu. Lakini tusipokuwa na hofu na kutaharuki, lakini maana yake ni kwamba tuendelee kwa umakini kuchukua tahadhari zote muhimu ili hatimaye basi madhara yasiendelee kuwa makubwa. Tunaelewa kwamba mpaka sasa hivi gonjwa hili halina chanjo wala halina dawa na hakuna anayejua kwamba ni baada ya muda gani kutapatikana dawa au chanjo. Kwa hiyo ni gonjwa ambalo tunalo sasa hivi, tunakabiliana nalo. Kwa hiyo ni watu wote kwa pamoja tuendelee kushirikiana na serikali na mamlaka husika, wataalamu mbalimbali, ili kwamba hatimaye tupunguze ule mnyororo wa maambukizi. Kwa hiyo swala la kunawa kwa maji, kwa sabuni na maji churuzika, swala ni la muhimu. Swala la kuvaa barakoa kama unavyoniona mimi hapa si swala la mjadala tena, ni swala la kila mtu kuzingatia na kuhakikisha kwamba anachukua hatua.